Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hiki ni kipindi cha Shamba Darasa, na nitaanza utaratibu mmoja ambao ni mpya kidogo, lakini ni utaratibu ambao utakuwa ni mzuri sana. Nitakuwa nikizungumzia vile vitu ambavyo watazamaji wengi wamerecommend au wamechagua niweze kuvizungumzia. Kwa hiyo na katika kipindi cha leo kuna kitu ambacho nitakizungumzia na ni kwa sababu watazamaji wengi wamechagua nikizungumzie hiki. Leo nitazungumzia namna ya upandaji pamoja na uchaguzi wa mbegu sahihi katika zao la mpunga. Kwa hiyo utaweza kujifunza ni namna gani unaweza ukachagua mbegu bora, lakini pia utajifunza namna gani unaweza ukapanda na mambo mengi kadha wa kadha. Cha msingi fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na videos ambazo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV. Lakini pia hata wewe kama ni mtazamaji wetu unaweza ukachagua ni kipi ambacho tukizungumzie. Unaweza ukacomment hapo chini au ukatucheki katika contact zetu na ukatuambia ni kipi ambacho ungependa tukizungumzie katika kipindi cha Shamba Darasa. Kama tunavyofahamu kwamba uchaguzi wa mbegu bora ni swala la msingi sana katika kupata mavuno mengi na mavuno ambayo ni bora. Kwa hiyo wewe mkulima, katika kufanya vyote hakikisha ukosei sana katika swala la uchaguzi wa mbegu. Kuna makundi mawili ya mbegu ambayo mkulima unaweza ukachagua kupanda. Na makundi hayo ni mbegu za asili pamoja na mbegu ambazo zilizoboreshwa. Tukianza kwa mbegu za asili, hizi tunazungumzia ni zile mbegu ambazo mkulima mwenyewe anaamua kuchagua au anaamua kutunza kiasi fulani cha mazao kwa ajili ya kupanda katika msimu mwingine. Lakini kitaalam hizi mbegu hazishauriwi sana kwa sababu zinakuwa hazileti mazao mengi. Kwa sababu unapopanda mbegu na unapokuja kuipanda mara ya pili, kivyovyote vile lazima ubora utakuwa umepungua. Lakini hata wewe mkulima pale unapoamua kuchagua mbegu kuzitunza, huwezi ukawa unajua ni kiasi gani cha mbegu ambazo umechagua na zinaweza zikafanya vizuri. Inaweza ikawa kwa kiasi kikubwa ukawa umechagua mbegu ambazo sio bora kwa sababu hauna vipimo wala hauna namna ambayo unaweza ukajua kabisa kwamba hizi mbegu ni bora. Lakini tukizungumzia mbegu ambazo zilizoboreshwa, tunazungumzia zile mbegu ambazo zimefanyiwa tafiti kitaalamu kwa ajili ya kuleta mazao bora. Na mfano wa hizi mbegu ziko nyingi, kuna makampuni mengi sana ambayo yanatoa aina hizi mbegu. Kwa mfano kuna Katrin, kuna IR 54, kuna TXD 88, kuna TXD 85 na kuna TXD 306. Kwa hiyo cha msingi unaweza ukaangalia ni mbegu gani ambayo inafanya vizuri katika eneo lako kabla ya kupanda. Nilizozitaja hapo ni mfano, zinaweza zikafanya kazi sehemu, I mean zinaweza zikafanya vizuri katika sehemu moja na zinaweza zikafanya vibaya katika sehemu nyingine. Kwa hiyo cha msingi hakikisha wewe kama mkulima unafuatilia kwa karibu na unauliza makampuni ambayo yana supply mbegu katika mkoa wako. Wao watakuwa na taarifa sahihi za mbegu ambazo zinafanya vizuri katika eneo ulilopo. Ni tumaini langu kwa upande wa uchaguzi wa mbegu umepata kitu na umejifunza. Lakini bado kama una swali kuhusiana na uchaguzi wa mbegu au swala la mbegu, unaweza ukatuuliza kwa kucomment hapo chini, au kama una maoni yoyote au una kitu ambacho unaweza ukaongezea, basi bado usisite kubonyeza hapo chini na kuweza kuchangia. Tukianza katika swala la upandaji sasa, nalo swala la upandaji ni swala la msingi sana, kwa sababu ukitumia spacing au nafasi ambazo sio nzuri, moja kwa moja inaweza ikaathiri afya au ukuaji wa mpunga wako. Kwa hiyo hata kutumia nafasi sahihi ni swala la msingi sana. Sasa kuna namna mbili ambazo mkulima anaweza akachagua kutumia katika kupanda. Kuna njia ya kwanza ni njia ya kupanda moja kwa moja, lakini njia ya pili ni njia ya kupanda katika kitalu.
Tukianza katika njia ya kupanda moja kwa moja, hii ni njia ambayo mkulima anaenda moja kwa moja na kupanda mbegu katika shamba kubwa. Na maana kwamba anaweza akapanda kwa mistari au akarushia zile mbegu. Sasa hii ni moja kati ya njia ambayo inatumika sana na wakulima wengi, lakini ni moja kati ya njia ambayo ina riski sana, na kwa wakati mwingine inaweza isikuletee mazao mengi sana. Kwa sababu gani? Kwanza, unapokuwa unarusha zile mbegu moja kwa moja, zinakuwa zinakaa katika nafasi ambayo sio sahihi au nafasi ambayo haitabiriki. Kwa hiyo hata ukuaji wa mbegu bado unakuwa ni changamoto, kwa sababu mimea inaweza ikawa ni karibu karibu. Lakini hasara nyingine ya hii njia ni kwamba inahitaji mbegu nyingi sana, kwa sababu unapomwaga pale shambani bila kuangalia, moja kwa moja utatumia mbegu nyingi, kwa sababu kadiri kiasi cha mbegu ya kuweka, then ukishamwaga then utakuja kung'olea. Kwa hiyo ni kwamba ni tayari ni usumbufu, lakini pia inaongeza matumizi ya mbegu. Na kitaalamu mbinu hii au njia hii inaitwa broadcasting. Njia nyingine ya upandaji ni njia ya kupanda kwenye kitalu ambayo tayari nimeshazungumzia, na hii ni moja kati ya mbinu ambayo inapiga kati ya njia nzuri sana ambayo inapunguza matumizi ya mbegu, kwa sababu unapopanda katika kitalu unapanda kiasi kidogo cha mbegu, na unapokuwa unahamishia katika shamba kubwa, basi unaweza kuwa umepata miche mingi na wamehamishia huku katika shamba. Lakini faida nyingine ni kwamba hata katika kuipa management shamba lako inakuwa rahisi sana. Lakini pia hata kufanya makadirio ya kiasi cha mazao ambayo utapata inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu unakuwa umepanda kwa space ambayo ni maalum. Sasa kufahamu space ambazo zinatakiwa zitumike, kuna space tofauti tofauti, lakini space unaweza ukatumia tofauti kulingana na aina ya mbegu unayotumia, kwa sababu kila aina ya mbegu inaweza ikarecommend aina tofauti ya space. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unafata maelekezo ya mbegu, kwa sababu wao watakueleza katika mbegu hii ni spacing gani inafaa zaidi, au katika mbegu hii pia inakadiriwa kutoa mazao kiasi gani na kadhalika. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana ambacho ndugu mpenzi mtazamaji unatakiwa ukifahamu. Kama una kitu cha kushare au bado una swali pia unaweza ukatuuliza hapo chini kwenye comment na sisi tutakujibu, lakini pia unaweza ukatafuta katika contact zetu hapo ukatuuliza na kusuggest ni kitu gani ambacho unapenda pia tukizungumzie katika kipindi kingine. Na ni tumaini langu umejifunza na umefahamu vitu ambavyo labda ulikuwa uvifahamu. Mpaka siku nyingine, naitwa Imani Rubaba, asante.